Mafupi. Zakatul fitri unaweza kumpa jirani yako ambaye si Muislamu.
La kwanza.
La pili, kuozeshwa ni lazima uozeshwe na shekhe au mweza ku...
Hiyo nijibu.
Ya tatu, mahari mara nyingine waitishwa maziwa na kilemba. Hii ni lazima kulipa maziwa na kilemba? Jana nilikuwepo,
Ah, jana tumezungumzia masala kwa mapana na wabarawa pia madiru, wabarawa za madiru au jana nimezungumza kwa marefu masala ya mahari, mahari ni haki ya nani?
nilikuwepo maziwa na samani, nilichelewa
Na masala ya kwa hiyo swala lako ni moja tu, masala ya zaka.
kumpa jirani ambaye si Muislamu.
Zaka za fitri ni kama zaka za kawaida katika wanaostahili kupewa. Kutofautiana kwa wanaostahili kutoa baina ya zaka za pesa na zaka za mifugo, lakini zaka za fitri, zaka yoyote wanaopewa ni wale wale wanaopewa wanaopewa zaka. Kama zaka haifai katika watu wanaofai kupewa zaka ni asokuwa Muislamu, asokuwa Muislamu hafai kupewa zaka. Wala hakuna hata kutoa zaka kwa jirani, kama jirani anastahili kutoka kama anastahili umpe, kwa sababu zaka ni umeona, Mungu hakumwambia mtume agawaje, alimgawanya yeye na masadaka ng'ombe, fukara kwa maskini mpaka mwisho. Zaka huwezi kumpa yatima zaka kama yatima, akazaka fitri pia huwezi kumpa yatima. Na kuna watu hawachangii mayatima ila kwa zaka. Kuna mchango wa zaka, wewe mchango wa yatima atatoka mbio kwa maana kuhubiri enda kutoa nini, enda kutoa mchango, lakini kuna mchango Mungu ameweka kwenye fungu la nini? Baba utakwenda kuchoma na kujiuliza kuwa wewe uko yatima, utachoma, utachoma. Yatima hakutajwa kwenye Qur'an, na Mungu ametaja aya tofauti tofauti ndani ya Qur'an ya kwamba nani yatima. Alisahau neno hodari kama kwa kwenye Qur'ani hakuna hata aya moja kutaja yatima, ikasema Mungu alimsahau. Lakini aya za yatima tele. Kwa nini wale kuingiza ambaye hamo wape wale wale? Kwa hiyo atakuwa Muislamu ambaye sasa mimi kuna mtu sijui ni Muislamu, sijui si Muislamu, wewe muulize kwa Muislamu, wewe Muislamu, muulize mpaka muulize vipi bro, mambo vipi wewe usalia msikiti gani? Atakwambia sasa nakwambia mimi ni swali, lakini Muislamu pesa wazalia wasalimu, yani ndio ushangaa kuzalia wa weza msikitini kote wasele msikitini hasa wakati wa darasani niliwaambia yote kwa kupewa zaka, lakini ni nadra kuona mabadiliko kupitia madarasani na tajiri akija darasani ndio zaka amelala na kutosha sasa, huku mwenyewe atakufanyia kwa mwalimu, lakini matajiri kuja darasani. Kwa hiyo mimi niko kia Mombasa nakuwa msikitini na hiyo matajiri wana mitaa yao, ndio sijui utanielezea vipi kuanzia ujana pia. Afadhali zamani matajiri wetu wako wakiingia madarasani, lakini na sisi pengine tu wakuja matajiri wakiingia madarasani, maanake akitoka usafiri ni mji wa kuandaa. Haitakiwi hiyo. Hata kila ile ndugu yangu kweli mimi na wewe tuna shida, lakini naye ana haja, hawezi kupata msahau mpaka akuje kwangu. Lau tukaongea hapa hatukuoni kupata matatizo. Ala kule basi asokuwa Muislamu ambaye kupewa Kwa wakati wa zaka, tajiri kadhalika, asokuwa Muislamu kadhalika, Banu Hashim kadhalika, mafdhimu alodhaminiwa, yani mtu akadhaminiwa, bwana, wewe kula, kulala, kuvaa, kila kitu juu yako wewe pia. Manake hii inatoa ile tashwishi iliyoko. Sisi Waswahili kusema aliyeolewa, mwanamke anaolewa apewe
Zaka.
Muko nyinyi. Kuna ibara Waswahili waweza kuisema kwamba ule anaolewa ambaye alimwambia kumena ibara hii, kwani kila anaolewa akamilishiwa mahitaji yake? Kuna watu wakubali kuolewa kwa sababu waweza kupata stara ya kila jambo, ila mume huwezi kupata stara yake kwa sababu kweli kuolewa. Wewe sistako waweza kuomba chakula, sistako waweza kukuomba resi, sistako waweza kukuomba nguo, ni kweli kweli? Lakini akakwambia kidogo na watu haiwezi, wakaenda kwa mume asiolewe, ni kweli kweli? Sasa miskini anakubali kwa sababu hili jambo, kama wewe ni tajia na yeye ni tajia, unaona haya mengine hustahimili. Jamani, hakuna kitu kizito kama kustahimili matata, kustahimili matamanio. Taa waweza kustahimili au taa waweza kwenda mahala kumiliki kijana leo pili, lakini waweza kuingia nyumbani, jamani, leo hakuna nini, lazima na mimi mumeo, haiwezekani. Sasa tusichukue kwamba kila aliolewa afai kupewa hii kaida ni mbaya, ila tu tahadhari, usiwape wake za watu zaka ukataka kutoa. Mpe mkeo awapelekee, mpe mkeo au usimpe mwanamume. Mwanamume mwingine ukimpa kama kumwaleni wewe, umempa kwamba mkewe ana shida, ukimpa yeye tena badala ya kwenda kutatua shida, kuwalipia vijana skuli, sijui kuwafanya nini, kaenda kuchangia paketa, sijui ya debe, sijui kwa afurahia uko ndege yani toki yako au mpe.
La.